Karibu katika SOMO la UTUME. Somo letu la utume siku ya leo linatoka katika nchi ya India. Ni kisa kinachosimuliwa na binti mmoja anaitwa Rashmi Vanda. Huyu binti anakuja na somo linalosema ndoto mbili zisizosahaulika. Ndoto mbili zisizosahaulika. Huyu ni binti ambaye ni binti mkubwa kati ya mabinti sita waliozaliwa katika familia moja ambayo sio ya Kiadventista. Katika familia ile hawakuwa waamini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Huyu binti alivyozidi kukua, hatimaye alikutana na mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni Mwadventista Msabato, wakakubaliana, wakapendana na hatimaye wakaoana. Walipooana, ndoa yao ilikuwa ni ndoa ya furaha sana kwa muda wa miezi mitatu ya mwanzo. Baada ya hiyo miezi mitatu, ndoa iliingia katika matatizo na changamoto, kwa sababu huyu binti alipata shida ya kiafya. Alianguka na kupoteza fahamu kwa muda wa siku nzima. Baada ya kupata fahamu zake, ikabidi arudi kwa wazazi wake akawaeleze kuhusiana na hii hali iliyomkuta kwamba ni tatizo limesababishwa na nini. Basi wazazi wake waliposikia kile kisa alichowasimulia, akamwambia kwamba we binti, umemwacha Mungu wetu ambaye tulikuwa tukimwabudu siku zote na umehamia kwa Mungu wa Sabato. Kwa hiyo Mungu wetu ameamua kukupa adhabu. Alipoona hivyo, huyu binti akaona kwamba hawa wazazi tayari wana msaada kwake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hana msaada tena kwa wazazi wake, maana wameamua kumrudisha kule alikotoka. Lakini akarudi nyumbani, akaenda kukutana na mume wake, akamweleza kuhusiana na hiyo hali, lakini mume wake akamwambia kwamba suluhisho pekee ni kwa Mungu. Basi twende kwa mchungaji tukamwelezee kuhusu hii tatizo na hatimaye tutapata suluhisho la pekee. Basi wakaongozana moja kwa moja kwenda kwa mchungaji. Walipofika kwa mchungaji, mchungaji akawaambia kwamba tupige magoti tupate kuomba. Basi wakaomba, mchungaji akaomba akasema ya kwamba Mungu uliye hai, kama huyu binti ameamua kukuchagua wewe na kukutumikia wewe, basi sasa mapepo haya yaliyompata naomba yatokomee kwa jina la Yesu. Baada ya hapo alijisikia amani sana. Basi siku zilipozidi kwenda, siku moja akiwa amelala huyu binti pamoja na mume wake Ravi, akaota ndoto moja ya ajabu sana. Kumbuka somo linasema ndoto mbili zisizosahaulika. Mojawapo ya ndoto ni hii. Aliota ndoto siku moja amechukuliwa, amepelekwa sehemu ambayo hapana watu, ni uwanda usiokuwa na watu. Akazungukwa na watu wengi wenye mavazi meusi, mmoja akiwa ni mrefu kuliko wengine wote. Na huyo mmoja mrefu alikuwa ni mtu aliyekuwa akionekana ana ghadhabu sana. Wale watu weusi wakaanza kumvuta kuelekea kule alikokuwa yule mtu mrefu alikokuwa amesimama. Wakamwambia kwamba yule pale aliyesimama ndiye Mungu wako ambaye unatakiwa umwabudu na siye mwingine. Unatakiwa sasa umwabudu yeye na usiweze kumwabudu mtu mwingine yeyote wala Mungu mwingine tofauti na huyu. Alitetemeka sana, lakini hakuweza kuogopa zaidi, maana nyuma yake alikuja mtu mwenye vazi jeupe ambaye alimtia moyo akamwambia kwamba binti, usiogope, niko pamoja na wewe. Ilipofika asubuhi kulipokucha, alimweleza mume wake Ravi kwamba nimeota ndoto kama hii, lakini mume wake akamtia moyo akamwambia kwamba yule aliyekuja nyuma yako huyo ndiye Yesu Kristo ambaye yuko pamoja na sisi wakati wote kila tunapoingia katika majaribu. Maisha yalivyozidi kwenda, lile shambulio la kuzirai na kudondoka ghafla lilipotea, halikujirudia tena katika maisha yake huyu binti. Kwa hiyo aliendelea kumtukuza na kumsifu Mungu siku zote za maisha yake. Ndoto ya pili, aliota huyu binti siku moja akiwa amelala, akaota sauti moja yenye upole sana ikizungumza moyoni mwake ya kwamba usitende dhambi, maana muda si mrefu utasimama hukumuni. Sasa aliposikia hayo maneno, usingizi haukuja tena. Kwa hiyo akaamka akaendelea kuomba. Baadaye asubuhi alipoamka tena akamsimulia mume wake kwamba ameota ndoto ya kwamba kuna sauti imemwambia kwamba asitende dhambi, muda si mrefu atasimama hukumuni. Mume wake akamwambia kwamba huyo hakika ni Roho Mtakatifu amenena na wewe, maana Roho Mtakatifu anatukumbusha sisi tusitende dhambi, na hakuna ambaye anafahamu masuala ya hukumu tofauti na Roho Mtakatifu, maana shetani hana habari juu ya hukumu. Basi hii ndoto Na yenyewe ilimsababisha huyu binti aendelee kukua zaidi kiroho. Kwa sasa huyu binti na mume wake wanao watoto wawili, mmoja ana miaka 10, mwingine ana miaka 6. Ni wapiga muziki wazuri na waimbaji wazuri sana kanisani. Wanaendelea kumtumikia Mungu. Lakini pia huyu binti na yeye ni mtumishi mzuri kanisani na anazidi kumtukuza Mungu. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni mtumishi wa kanisa, bado pia ni mwajiriwa wa serikali ambaye anafanya kazi siku za Jumapili tofauti na Jumamosi. Kwa hiyo anazidi kumtukuza Mungu, maana nafasi yake kazini inazidi kumpa nafasi pia ya kumtumikia Mungu. Lakini hizi ndoto mbili zimefanikisha kuwaongoa pia marafiki zake wawili ambao ni wafanyakazi wenzake, ni waajiriwa, wameajiriwa sehemu moja na wanafanya kazi pamoja, nao pia wameamua kumpokea Yesu. Nasemaje watu wa Mungu? Sehemu ya sadaka yako ya Sabato ya 13 robo hii itasaidia miradi ya utume ifuatayo. Itasaidia makanisa kujenga makanisa mawili kule Bengaluru, India, kwa ajili ya watu ambao wanazidi kujitoa na kubatizwa na kuungana na imani hii. Taarifa za utume. Julai mwaka 1915, shule ya mafunzo ya India Kusini ilifunguliwa huko Coimbatore katika jimbo la kusini mwa India la Tamil Nadu. Kwa takribani miaka 27 iliyofuata, shule ilihamia kwanza Bangalore na kisha sehemu yake ya sasa huko Pune. Taarifa ya pili. Jina lake pia limebadilika mara kadhaa kuwa Spicer College mwaka 1937 kwa kumwenzi muasisi wake William Spicer. Lakini pia limebadilika kuwa Spicer Missionary College mwaka 1943 kwenda Spicer Memorial College mwaka 1955 na kuwa Spicer Adventist University mwaka 2014, karibia miaka 100 baada ya mtangulizi wake wa kwanza kuifungua. Mungu awabariki sana. Karibuni katika Sabato ya leo.